Pasi na shaka mambo yako mazuri, msikilizaji wa Radio Free Africa, karibu sana katika wiki ya tatu ya simulizi ya Sitosahau ambayo naileta tena hapa, tukiwa tunaendelea kusikiliza kile ambacho kimewahi kumtokea Balisesa Aston Mparazo ambaye anaendelea tena leo hii katika wiki ya tatu ya simulizi katika Sitosahau. Karibu sana. Hii ni Radio Free Africa. Mimi naitwa Yusuph Magasha, na kama nilivyokuwa nimesema toka mwanzo, stori hii ama simulizi hii unaipata tukiwa tunaileta kwako, na nimekutana na Balisesa katika jiji la Johannesburg nchini Afrika Kusini, na imefanyika Johannesburg nchini Afrika Kusini. Karibu sana katika Sitosahau. Sasa leo tusiwe na mbwembwe nyingi, yani tusiwe na mambo mengi. Umetoka kusikiliza jinsi ambavyo ilivyokuwa wiki iliyopita, na kwa hivyo tunaanzia hapo kutoka ilivyokuwa wiki iliyopita. Wiki iliyopita tumeishia ambapo Balisesa yuko na ndugu yake wanatoka Tabora wanahamia Morogoro kwa ajili ya kwenda kufanya kazi za kulima bustani. Kumbuka alikuwa analima bustani pale Tabora, matikiti maji na wanalima hayo. Nini ambacho kilifuata wakiwa wamehamia Morogoro? Tunaanzia hapo leo hii. Karibu sana Balisesa, tufahamu nini ambacho kilifuata. Habari za leo?
Habari za leo nzuri bwana Yusufu. Habari za leo.
Mambo safi kabisa. Sasa mambo yalikuwaje? Tuanzie hapo tufahamu mambo yalikuwaje. Mmeamua kuhamia Morogoro mwaka 2009. Sasa mmeamua kuhamia Morogoro, mambo yalikuwaje?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sasa baada ya sasa kakaangu alivyoniomba, bwana, sasa naomba tuende tukashirikiane kazi, inabidi sasa hapa Tabora tuondoke, tuende wapi? Tuende Morogoro. Kwa hiyo tukawa tumeenda Morogoro kule, na Morogoro kule sio kwamba tulienda tu Morogoro kule ni kama nyumbani, ilikuwa ni kama nyumbani kwa sababu babu yetu mzaa mama yetu alikuwepo pale, alikuwa anaishi pale, na unajua wale wazee wa zamani, wale wazee walikuwa wanaenda kutafuta maisha yani wanatoka Kigoma kule wanaenda labda Tanga, Morogoro, wapi na sehemu zingine. Kwa hiyo babu yetu alivyofika pale Morogoro, yeye akawa kafanya kabisa ni makazi ya kuishi, ambapo alikuja akawapata tena na wakina mdogo, wakina mjomba wengine tena pale. Basi pale sisi tulienda kule kama tunaenda nyumbani.
Nyumbani pia.
Basi tulivyofika pale sasa tukawa tumetafuta eneo la kuanza kufanya kazi zetu zile zile za shamba. Mimi sasa pale mimi ndo nikawa kama, sababu tayari mimi ni mzoefu, baba zangu yeye hakuwa ni mzoefu wa zile kazi. Kwa hiyo mimi ndo kama vile bwana shamba mwenyewe. Kwa hiyo tukifika pale tuna vijana ambao tumeenda nao kwa ajili ya kutusaidia kufanya kazi, tukaandaa eneo lile vizuri, tukaanza kufanya kazi. Sasa pale sasa, sababu Morogoro na Dar sio mbali. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaandaa zile kazi, yani lengo ilikuwa ni kwenda kuuza Dar es Salaam mjini. Kwa hiyo tukaandaa nani shamba lile vizuri, Mungu akasaidia tukapata mazao. Tulivyofika sasa Dar es Salaam mjini kwenda kuuza, yakawa ndo yale yale ambayo mimi yalikuwa yakinitokea toka mwanzoni nilivyokuwa nikifanya kazi za shamba, kwamba mkulima yani siku zote ni mtu wa kulaliwa tu. Yani matarajio ambayo tulikuwa tumeyatarajia kupata wakati tukiandaa na kilichotokea wakati tunavuna, sasa tunatoka Dar es Salaam mjini tunakuja, ikawa tena sio, yani kikanikatisha tamaa kabisa. Nikasema mimi tena hizi kazi za shamba mimi ngoja nifanye nini, ngoja niachane nazo sasa, nifikirie njia nyingine ya kuishi.
Kuachana nazo.
Basi pale sasa nikawa nimerudi tena Tabora kwa muda. Sasa pale nikawa nawasiliana na rafiki yangu sasa. Katika kuwasiliana akasema bana njoo Mwanza. Ona, nikawa nimeenda Mwanza. Kufika Mwanza pale, nilivyofika Mwanza pale sasa yani kama unavyojua mimi sikubahatika kuendelea na masomo.
Masomo.
Yani hata sikusoma hata kozi yoyote. Kwa hiyo kupata hata ajira yoyote ilikuwa ni ngumu, ingawa ndugu yangu alikuwa tayari yeye ameshapata ajira, kwa sababu wenyewe walivyomaliza shule walibahatika kujiunga na vyuo. Yeye alijiunga chuo cha ardhi Tabora pale. Kwa hiyo akapata ujuzi wa nafikiri ni cartography wanaita kitaalamu. Kwa hiyo akawa amepata kazi pale Mwanza mjini. Sasa nimefika pale kweli kanipokea vizuri. Sasa pale mipango ni nini? Mipango bwana, mimi nimekuja kama hivyo, historia yangu bwana, mimi nishangaika sana, nishafanya kazi sana za shamba, lakini nimeona kama vile hazinisaidii chochote. Yaani matarajio ambayo nakuwa nayatarajia, yani kazi ninazozifanya na matarajio inakuwa sio. Kwa hiyo najikuta yani mwili nimeshachoka sasa. Kwa hiyo inabidi sasa nitafute kitu kingine cha kufanya nini? Cha kufanya. Nikaanza kuhangaika hangaika pale.
Sikuwa nahangaika kwa sababu sehemu ya kukaa ilikuwepo. Ndugu yangu rafiki yangu yule alikuwa na sehemu anamekaa amepanga, yeye kidogo alikuwa na kazi kidogo inampa kipato, kwa hiyo sikuwa nahangaika. Kwa hiyo mimi nikawa kwanza mwanzoni nikawa ninaenda kufanya kazi za vibarua barua pale Mwanza. Nakumbuka niliwahi kufanya kazi za vibarua wale wa kupanga panga maboksi ya dawa MSD Mwanza pale.
Mm.
Nimefanya pale, alikuwepo kuna kama ndugu yangu mmoja alikuwepo mpaka sasa hivi yuko Mwanza pale, yani pale ndo kama vile ndo nyumbani, ingawa naye ni mtu wa Kigoma pia, ni mjomba wangu kabisa, yani yule ni mtoto wa mdogo wake na bibi yangu mzaa mamangu, kwa hiyo ni mjomba kabisa, yani kwanza hata ukimuona tunafanana sana yule mjomba.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na kikampuni chake pale ambacho kilikuwa kina assist mambo ya kupanga panga dawa, labda oda zikija za zinazotoka wilayani huko sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tukawepo pale kwa ajili yule supervisor anakuwa anatuelekeza kazi za kufanya, tunafanya.
Mm.
Baadaye tena nikawa ninafanya kazi za kibarua tena, kuna kampuni ya kutengeneza bia ya breweries,
Mm. TBL pale.
TBL pale, kama ile tawi lipo kama unaenda Igoma ukitoka National pale ukipita ile ni SBL ya Serengeti Breweries, Serengeti tulikuwa tunapaita Serengeti.
Mm. Ah, sasa ile sio TBL sasa. Ile ni SBL kwa maana ya Serengeti Breweries. Aha. Mhm.
Kwa hiyo pale nikawa tena nikapata kibarua nacho tena cha kufanya fanya kazi pale.
Mhm.
Sasa pale sasa wakati nikifanya fanya kazi pale, akili mimi inafanya kazi jamani, inafanya kazi sana kwamba mimi nitajikwamua vipi na haya maisha, kwa sababu nilikuwa nafanya tu kwa kujikidhi, sikuwa nafanya kwamba sasa ndo kazi zile kwamba ndo zitaniendeleza kimaisha, umeona.
Mm.
Baadaye sasa nikawa rafiki yangu ule akawa kanipa mtaji wa kufanya fanya biashara. Kwa hiyo nikawa nimeongea, kuna jamaa mmoja yupo Mwanza mjini pale, alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya biashara hizi za simu, anaenda Nairobi ananunua simu anakuja anauza Mwanza pale.
Mm.
Kwa hiyo yule jamaa akaniunganisha na jamaa yake mwingine kwamba kutokana na kile kiwango cha pesa nilichokuwa nacho kwamba nishirikiane na yule jamaa tuwe tunaenda Nairobi kununua simu tunaleta pale Mwanza. Kweli jamaa pale tukaanza michakato kwamba tuwe tunaenda Nairobi wote Kenya huko. Kwa hiyo tukaa tumeenda ile trip ya kwanza, tumefika kule mazingira kwanza yenyewe, yani tulivyofika kule sawa, tulifika vizuri, tukafikia hoteli vizuri, lakini sasa jinsi ya kuzipata zile simu ikawa sio jinsi ambavyo nilivyokuwa nikifikiria kwamba labda mimi nilijua tunaenda tunanunua tu dukani sehemu ambapo zinauzwa tu pande tena gari turudi tuende tukauze. Kumbe zile simu zinapatikana kwa njia za magendo. Unaona, zile simu zinapatikana kwa njia za magendo, kwamba anayekuja kuwauzia zile simu zinakuja kwanza ziko nyingi kwenye plastiki, anawafuata hapo hapo hoteli mlipofikia.
Mm.
Sasa tulivyofika pale hiyo siku, yule jamaa tayari yeye kumbe ana connection zake, kashawapigia simu wale wadada, ni walikuwa ni wadada, kwamba waandae mzigo. Kwa hiyo tulivyofika pale, kwanza mimi kama kuna kitu tunaanza ile safari ya kwanza, kuna kitu kama vile mimi kikantia hofu, kasema mimi hii hela siwezi nikaenda nayo yote, kwa hiyo nitaenda na hela kidogo ambayo itaniwezesha tu safari, ili niende nikaangalia mazingira kwanza, alafu then next time kama nitakuwa sasa nishaona mazingira ndo nitakuja sasa. Siwezi nikurupuke tu na hii hela kwamba niondoke nayo alafu sijui mazingira nitakayokutana nayo ya kupata hiyo biashara, kama hii hela ikipotea nitafanyaje? Nikasema ngoja tu niende trip ya kwanza ile, nikaenda tu na hela kidogo. Tulipofika sasa kule, jamaa tayari kashakupiga simu wale watu ambao wanamletea ile zile simu, wametukuta hoteli pale. Kwanza mazingira walivyoingia kwanza wale wadada, aisee, mpaka niliogopa bwana Yusufu.
Mm.
Yani yale mazingira yaliniogopesha sana, yani mpaka nikakumbuka kile kilichonipa mawazo kwamba niache ile pesa, sababu wameingia wale wadada wako wawili, mmoja kabeba mfuko ule wa simu, mwingine walivyoingia tu ndani chumba wameshaelekezwa kwamba waingie wapi. Walivyoingia yule mmoja alivyoingia tayari mlango alivyorudisha akasimama mlangoni, alafu kasimama mlangoni kavaa suruali na kitopu, kumbe ndani kaweka bunduki. Naona kabisa ile bunduki bastola, kwamba mimi sasa yule jamaa sasa akaniambia hesabu hizi simu, nikahesabu zilikuwa ni pisi kama 200 nafikiri. Nakumbuka zile simu zilikuwa ni Nokia za tochi zile, nikahesabu zile pisi 200 na nini. Akasema sasa na wewe vipi, wewe unachukua ngapi? Nikamwambia basi mimi sikiliza, mimi bana sijaja na hela yote.
Hela mimi ipo kwenye kadi ya benki. Sasa sijui kama wanaruhusu hapa kwamba niende nikadraw. Ah, jamaa akaanza kufoka pale, bwana wewe vipi, wewe unakuja huku bila hela na nini? Wakati unajua unakuja kuchukua mzigo. Nikamwambia blaza, mimi nisingeweza kuja na hela yote ya kwamba sehemu nayoenda sijui. Kwa hiyo nilikuja tu na hela kuniwezesha safari. Ile hela ninayo, kadi hapa ninayo. Jamaa sasa maelezo alianza kutoa ni kama vile alikuwa kawaza tena vitu, sijui hakuwa katika maana nzuri ya kwamba ya kwenda na mimi kule. Yaani ni kama vile alianza kulaumu kwa nini nimeenda na hela ndogo, kwa nini nisikumwambia tu mapema kama sijasafiri na hela na nini, mpaka ananifikisha kote huko. Nikamwambia blaza, kwani tatizo nini? Namwambia bwana, nauli nimetoa mwenyewe. Wewe tulikuwa tunakuja tu kwamba uje unionyeshe biashara. Sasa mimi nilishindwa kuja na hela yote ya kwamba sehemu nayoenda sijui. Jamaa pale ujue kilichofuatia pale, yani tena akawa kabadilika, yani hata ile kuongea na mimi akawa tena yani hakuongea na mimi vizuri. Wewe tumefika Nairobi ilikuwa ni saa 3 sijui saa 4 ile usiku.
Mm.
Lakini jamaa yani ninavyokuambia usiku huo huo kumbe kapanga na safari ya kugeuza. Akaniambia kwa kama vipi twende basi. Nikamwambia mimi siwezi kuenda.
Mm.
Wewe kama unaenda wewe nenda, mimi nitabaki.
Mhm.
Kwamba lengo langu sasa mimi nibaki nisome mazingira, kwamba kama kuna biashara yoyote naweza nikaiona, nikaenda nikaiona, nikaridhika, nikainunua ili niweze kwenda kufanya nini, kwenda kuuza Mwanza kule, sababu tulikuwa tumetokea Mwanza. Basi alivyoondoka jamaa pale, mimi nikabaki hoteli pale. Kweli bana, nikalala mpaka asubuhi kulivyokuja sasa na kabidhi ufunguo asubuhi ile pale, sijui naenda wapi.
Mko wapi wapi?
Tupo Nairobi. Niko na hapo tayari jamaa kaniacha sasa.
Aha. Mhm.
Kaniacha Nairobi, yeye karudi usiku huo huo.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikasema siwezi kurudi, nitakuwa kama vile nimepoteza nauli tu.
Mm.
Bora tu nibaki nisome basi hata mazingira. Labda naweza nikagundua labda kuna biashara nyingine ninaweza nikaiona nikanunua nikaenda nayo.
Mm. Yeah.
Sababu jamaa kashaniacha. Sasa eti kwamba nirudi naye nitakuwa nimeenda kufanya nini?
Mhm.
Si bora tu nibaki, mimi mwenyewe kama Mungu atanisaidia nijiongeze mwenyewe.
Ujiongeze, uingie mitaani, uanze kupambana.
Niingie mitaani basi nianze kuangalia kitu ambacho naweza nikanunua.
Mm.
Basi nikawa asubuhi ile kulivyokucha nikakabidhi funguo na shuka sasa pale na kibegi changu kile, nilikuwa na kibegi kidogo, naanza kuzunguka sasa Nairobi mjini pale.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikaa sasa pale nawaza sasa hapa nani atanisaidia? Unajua Nairobi, biashara za Nairobi jinsi zilivyo, unajua Nairobi kumiliki sehemu ya biashara ni expensive sana.
Mm.
Kwa hiyo unakuta sehemu kama kwenye frame ya duka unakuta wapo labda watu watatu au wanne, na au wanne ndani au wanne, kila mmoja na biashara yake ndani, ili kwa ajili ya kusaidia nini, kulipa kodi. Kwa hiyo nikaenda kwenye duka moja walikuwa wanauza uza vifaa vya simu.
Mm.
Kakuta kuna sehemu yani mle ndani kumewekwa kama vile vipartition, huyu anauza hiki, huyu anauza hiki. Kwa hiyo nilivyoingia ndani mle nikaenda kwenye kile kipartition cha wadada.
Mm.
Walikuwa kama vile wana vifaa vya simu. Nilifika sasa pale unajua kumsoma mtu kuna njia nyingi.
Mm.
Kwamba nataka mtu akunisaidia, na mimi nikajiambia kabisa kwamba nitakaye muomba msaada hapa ni mwanamke.
Yeah.
Sababu nishapewa attention kwamba Nairobi pale kuna vibaka wengi. Kwa sasa hapa mimi inatakiwa nitafute mtu kwanza ambaye najua sio mpita njia. Yaani ni mtu ambaye yupo sehemu kama ni kwenye duka au yani hata kama ni mazingira tumekutana mtu labda anatembea, basi niwe nimemchunguza kiukweli kweli. Yaani bora hata nimfuate nyuma taratibu, ila tayari niko namwangalia mwenendo wake.
Mm. Mm.
Kwa mimi akili sasa ikaja akasema, wewe tu nenda tafuta sehemu kuna duka, tafuta sehemu ambapo kuna mwanamke, wewe nenda kamuulize wewe. Nikaingia kweli kwenye duka lile nikakuta wale wadada, alikuwepo dada mmoja namkumbuka mpaka leo, ni rafiki yangu kwenye mitandao, kwa anaitwa Tabitha Njeri. Nilivyoingia mle nikasema sasa hapa inabidi nianze sasa kutumia akili ili kutafuta attention ya huyu dada. Nikamwambia dada, naomba niuzie memory card.
Mhm.
Akanipa memory card, nikanunua vizuri, nikamlipa. Nikamwambia dada, naomba uniuzie chaja. Yaani pale biashara anafanya hiyo chaja, nikimwambia chaja anaangalia tu simu yangu pale, chaja hana, anaenda kwenye duka jingine, anaenda ananunua na yeye anakuja ananiuzia mimi.
Yaani uko chapu. Nikamwambia tena kitu cha tatu, nikamwambia dada, naomba unitafutie headphone za masikioni zile.
Mm.
Akasema wewe mbona kama vile unautaka kitu kimoja kimoja, kwa nini useme vyote tuko pamoja? Sasa wakati tukijibishana pale na ule dada, tayari mimi nikawa nimesha kisoma kitu kwamba huyu ngoja tu nimueleze tatizo langu. Basi kile cha tatu nilivyomwambia nataka headphone, alivyokuja nazo sasa ananiuliza maswali, kwa nini mimi namwambia kitu kimoja kimoja. Nikamwambia dada, sikiliza, mimi bwana, mimi hapa mimi mgeni, nimekuja nimetoka Tanzania na nimekuja na mtu ambaye tulikuja kwamba tunatafuta, tumekuja kuchukua biashara, lakini sasa zile biashara ile jinsi ilivyokuwa jana ile mimi sikuridhika.
Mm.
Kwa mimi nikaamua kubaki ili nitafute mtu ambaye anaweza akanisaidia kupata hiyo biashara. Akaniuliza biashara gani? Nikamwambia mimi huko tulikuja tumefuata biashara za simu. Simu gani? Nikamwambia. Nikamuuliza bei, akamwambia unataka simu ngapi? Nikamwambia nataka kama pisi 200 hivi. Sasa pisi 200 una hela ya pisi 200? Nikamuuliza kwani pisi moja bei gani?
Mm.
Akanitajia bei. Nikashtuka nikasema yaani kwa hela ya Kitanzania pisi moja ilikuwa ni 35,000.
Shilingi ngapi ilikuwa?
35,000 wakati huo kule Mwanza zile simu zilikuwa hata kama unamuuzia mtu zote zilikuwa ni 43,000 na 4 mpaka na 5, ambao wao walikuwa wanauza 48,000 mpaka 50. Umeona? Kwa hiyo alivyoniambia 35,000 nikaona aliniambia kama 40,000 na kidogo. Hela ambayo nikapiga hesabu kwamba ni hela ambayo inayouzwa kule tena. Nikamuuliza vizuri, nikamwambia jamaa, mbona kanunua kama 35,000 hivi? Akasema hamna, hizo simu za wezi. Wale waliomuuzia huyo mtu watakuwa walikuwa ni wezi wanaofanya wanaenda kubomoa makontena huko ndo wanauza zile simu. Kwa hiyo hizo simu hapa kwenye bado zina bei.
Mm.
Akasema okay, sawa basi nashukuru. Mwambia hakuna biashara nyingine ambayo unaweza ukanielekeza labda nikaenda nikanunua? Akasema wewe unafikiria biashara gani? Nikamwambia biashara yoyote tu, hata za nguo hivi. Mimi nachoomba tu unielekeze sehemu ambapo naweza nikaenda nikanunua biashara. Akasema biashara hapo unavyoona Nairobi mjini, biashara hazitengenezwi hapa, na wala hapa huwezi ukapata sehemu ambapo unaweza ukaenda kununua biashara ili na wewe uende ukauze. Ipo hii inaitwa ni industrial area, ndo huko kama hata sisi tunaenda huko kwa ajili ya kwenda kununua. Kuna sehemu moja Nairobi pale panaitwa Garissa A3 na kama sijasahau.
Mm.
Kwa akasema hapa inabidi nikupeleke wapi? Nikupeleke Garissa. Basi nilichokifanya pale ikabidi akaniambia sasa utanilipa? Nikamwambia mimi nitakulipa, hamna wasiwasi. Akasema basi twende. Yule dada nikaondoka naye, tukapanda gari zao zile sijui wanaita matatu mpaka Garissa A3, ambapo ndio industrial area, yani hiyo sehemu ni kubwa, yani kuna Wasomali ndio wafanya biashara wakubwa kule.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumeenda mpaka kule, tukaanza kutembea lile eneo tokea hiyo asubuhi. Nakumbuka tumeanza kutembea kule saa 3 sijui na nusu, yani mpaka inafika mchana sasa saa 7 hatujafika. Ananiambia hatujafika hata robo ya ile eneo tunavyozunguka vyote. Lakini eneo lile ukiangalia, yani ni watu wamejaa, yani kila mmoja anafanya biashara yake. Kwa hiyo akaambia wewe angalia biashara yoyote ambayo unaweza ukaona utaenda kuuza basi utaniambia. Nikaangalia pale kule, yani biashara nilizoziona kule ambayo niliona kama naweza nikaenda nikanunua kule nikaenda nikauza, nikaona nguo.
Mm. Mhm.
Basi nilivyoona zile nguo kweli nikajaribu kuangalia angalia, nikaangalia angalia pale, akanipeleka akasema sasa hapa ngoja, inabidi tena tutembee tena tuende sehemu nyingine ambapo hapa nao hawa nao wanatafuta faida, kuna sehemu ambapo kunauzwa ni bei rahisi. Kwa yule dada kweli mwanangu akafunguka, amefunguka kabisa, yani kunisaidia kwa ajili ya kupata biashara ya kununua ili niweze kuondoka naye. Tukaenda tukaangalia kweli, tukamaliza, nikamwambia sasa nimeridhika. Akasema hela unayo hapo? Nikamwambia hela bana, inabidi tena nirudi tena Tanzania kwa ajili ya kwenda kuchukua hela, kwa sababu mazingira niliyokuja yalikuwa hivi na hivi na hivi, kwa hiyo sikuweza kutembea na pesa. Kwa hiyo naenda leo, kesho narudi. Kwa hiyo siku ile mimi nikaondoka, narudi wapi? Narudi Mwanza ili niweze nikadraw hela ili niweze kurudi tena Nairobi kwenda kununua biashara. Nikaenda kweli nikadraw hela nikarudi. Nilivyorudi sasa, kuna hoteli hiyo niliofikia usiku, nimefika kule usiku, nikaenda nikabuke hoteli ile nikalala pale. Ilikuwa hata kabla hata ya kulala nikawa nimekaa sehemu wanapouza vinywaji mle kwenye ile hoteli, wakaja wezi hao. Hata mimi nilikuwa sijui kama hata ni wezi, wamekuja na simu kwamba wanataka kuniuzia. Bwana, tuna simu hii tunauza Bei gani? Kwanza nilimwambia mimi sitaki simu. Kaambia haya nendeni, mimi sitaki simu. Nishapewa onyo kwamba bana hapa angalia sana Nairobi hivi vibaka wengi. Kwa hiyo alivyokuja kwamba anataka kuniuzia simu, nikamwambia mimi sitaki simu. Sasa bana tutakuuzia bei rahisi. Ilikuwa ni simu moja hivi zile Nokia zile zilianza kuwa ni kama yani ni kama smartphone za sasa hivi, yani ukilinganisha ile simu kwa yani thamani yake kwa kipindi kile. Ilikuwa ni Nokia moja inaitwa E61i kubwa kubwa hivi na batani nyingi nyingi. Kwa hiyo nikaiangalia simu kweli nikaipenda, lakini sasa naogopa, nishapewa onyo kwamba hapa kuna wezi. Wakaondoka. Walivyoondoka wakarudi tena, bwana kuuzie simu hii bwana, tunakuona wewe kama mjanja unaweza ukaitumia. Mimi nikawakatalia tena. Wakaondoka, wakakaa kama nusu saa tena wakarudi. Ikabidi nikasema hawa ngoja mimi niende nao counter pale, nikamuulize yule dada wa counter pale. Nikaenda nikamuuliza yule dada wa counter pale, bwana hivi nataka kununua simu hii vipi? Akasema bana hii simu kweli nunua, ila sasa uwe makini sana. Hawa watu sometimes wanaweza kukuuzia simu afu tena wakaifuata wanaitaka na hela washachukua. Kwa hiyo inunue, toa hela afu ilete hapa counter. Kweli nikanunua ile simu, baadaye nikaipeleka counter, wale jamaa wakaondoka. Kwa hiyo nikaenda kesho yake saa asubuhi kulivyokucha, nikaenda nikampitia yule dada, tukaenda kule Garissa nikanunua bidhaa zile, nimefunga saa tena safari narudi Mwanza. Kwa hiyo nika zile biashara nimeenda nimeuza trip ya kwanza vizuri, nikaenda trip ya pili vizuri. Sasa ile simu sasa mimi naitumia kwa mambo mengi sasa, mawasiliano, simu tena ina internet, najaribu kudownload program zingine hata sijui zina maana gani. Nikaja nika download program moja ya ni kama social network ile inaitwa Quip. Unaona ile social network ile nilivyojaribu kama vile naitumia tumia, nikaona kama vile kuna mambo ya urafiki na nini mle, unaona kwamba una invite rafiki then na sehemu mnaweza mkatumiana message. Ndo naanza sasa kujua social network ni kitu gani. Nasoma tu jina social network, hata sijui inafanyaje kazi, lakini kwa sababu kidogo ninauelewa, nikawa ninavyoitumia kama vile naanza kuelewa elewa, unaona. Nikaanza ile kuwa na urafiki na watu, wananiandikia message, unaona, tunaandikia na message hivyo. Kwa hiyo nikapata yani marafiki sehemu nchi tofauti tofauti. Yani nilikuja nikapata rafiki mmoja, nakumbuka alikuwa ni dada, alikuwa ni Marekani, alikuwa yupo Miami. Kwa hiyo dada tukawa tunaongea ongea, nikaja tena nikapata tena rafiki mwingine tena ambaye ndo alikuwepo sasa hapa South Africa. Tukawa tunaongea ongea, yule jamaa yule alikuwa ni anaishi South Africa ila ni mtu wa Mozambiki. Kwa hiyo tukawa tunaongea ongea tu, tunaulizana maswali, unaishije, unafanya kazi gani? Unaona, asubuhi ile yani ananiandikia tu message, ananisalimia. Akawa sasa anaanza na kuniuliza maswali mengine mengine, una mke, umesoma elimu gani na nini, namwambia, tunaulizana hivyo. Kwa hiyo tukawa marafiki tokea hiyo 2000 na ngapi tena imekuwa ishaingia 2010. Tukawa kama vile marafiki, tunaongea sana, tumeongea, tunapiga story. Akawa sasa kumbe yeye kuna vitu ananichallenge, ananiuliza, anaweza kaniambia bana hivi bana, mimi nimepata tatizo hili, hivi kama ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Unaona, najaribu kutumia uwezo wangu wa kufikiria pale, namwambie jinsi ya kufanya. Nakumbuka kuna aliwahi kunichallenge kitu kimoja, aliniuliza, aliniambia bwana, mimi nimetoka kazini, nimemkuta mwanamke wangu kalala na mtu ndani, hivi nifanyeje? Basi nilichoweza kukifikiria pale ndo kikaja kikamjenga yule jamaa, kwa sababu nikamwambia bana, cha kwanza kabisa nakuomba kwanza hapo wewe, ili usifanye maamuzi ambayo sio ya maana au ambayo yatakuwa sio ya kistaarabu, hebu jaribu uondoke kwanza hapo kama unaweza, na naomba uweze hivyo, kwa sababu ukisema useme labda uanze kufanya fujo hapo, unaweza ukafanya fujo ambazo zinaweza zikasababisha madhara, ukaumia au ukaumizwa. Na katika hali ile ya kushambuliana, katika hali kama hizo, huwa kuna mawili, unaweza ukafa au ukapata majeraha makubwa. Kwa hiyo naomba tu uondoke, uende ukatulize akili yako, then kama kesho utaweza, yani ukae muda ambao utajihisi kabisa kwamba hapa mimi tayari nimesha Calm, then naweza nikaenda nikamface mwanamke wangu tukaongea, au labda mimi nikajua jinsi gani nitaongea na yule jamaa ambaye labda nimemkuta amefanya ile tukio, ila ukiwa katika hali ya kwamba hauna hasira kama zile ambazo ulizokuwa nazo wakati huo ambapo ndo unashuhudia ile tukio. Jamaa kumbe mimi naongea hivyo kama vile yani mimi najua ni kweli, kumbe kani challenge tu ili kujua akili yangu. Baadaye akaja akaniambia, bwana wewe bwana una uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Kwa nini hebu tusifanye tuongee, yani tupange kwamba uje tu kutembea South Africa. Nikasema kweli? Akasema kweli, mimi unaweza ukaja nitakupokea tu vizuri. Sikuchukulia serious vile kwamba labda anaweza kawa anamaanisha kweli hicho anachokiongea. Tukawa tunaongea, ni maswali ananiuliza maswali, ananiambia karibu sana, ananiambia karibu sana South Africa, karibu yani una passport na nini. Nikamwambia passport, namwambia bana passport mimi sijawa nayo. Sema tafuta passport bana, mimi na hamu sana uje tuje tuonane.
Mm.
Basi mimi sikuichukulia serious sana.
Wakati huo sasa umesharudi nyumbani au bado uko Nairobi?
Bado na wakati wa sasa tayari ninafanya ile mizunguko ya kwenda Nairobi narudi Mwanza.
Mm. Ah, okay.
Nafanya mizunguko ya kwenda Nairobi narudi Mwanza. Huku tunaendelea kuwasiliana na yule bwana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ikafikia hatua sasa ya kwamba mimi mwenyewe sasa hii yale maneno ambayo anakuwa ananiambia yakaanza kama vile kuniingia. Hivi kwa nini? Nikawa najiambia hivi kwa nini nisiondoke? Mtu kama vile anatoa go ahead kama hivi anasema njoo nitakupokea. Na yani najifikirisha tu hivyo, lakini sijawa serious sasa.
Mm.
Sasa ikaenda ikafikia tu sasa zile biashara nikaenda mpaka mwezi wa 12 nakumbuka nilienda Nairobi nikanunua zile nguo, ilikuwa kama tarehe 10 10 hivi. Nikaja nazo Mwanza. Nilipofika pale watu ambao nilikuwa nikiwauzia, kumbe bana mimi sijui utaratibu wao, kwamba tayari nilikuwa nimechelewa, kwamba kama ni biashara za nguo watu tayari wameshamaliza shopping za kwa ajili ya sikukuu,
Mm. Mhm. Kwa ajili ya sikukuu au ilikuwa ajili ya nini? Okay. Mwezi wa ngapi?
mwezi wa 12 sasa huo, kwenye tarehe za 10 10 tayari
Ya, sikukuu za Christmas na mwaka mpya ndo wakati wake huo.
kwenye hizo tarehe sasa, zile tarehe nilizoenda Nairobi nikanunua mzigo nikafika nao, tayari wao walikuwa tayari zile stoko wanazo, alafu tena watu ile kasi ya kununua nguo tayari imeshaisha.
Mm.
Kwa hiyo wakaniambia, bana wewe sikiliza, huu muda tayari ushapita wa kununua hii biashara yako, unless utupe hii kazi sisi tutakupa hela mwezi wa kwanza. Nikapiga hesabu kweli. Jamaa mmoja akaniambia, bwana hao jamaa wanaochukua hao jamaa hao, angalia sana mambo hizi nguo hizi za dukani hizi huwa zinaisha fashion. Ukisema uwape kwamba watakupa hela mwezi wa kwanza, watakuletea story zitakaa sana. Wewe kwa hiyo cha kufanya wewe fanya, utafute njia jinsi ya kuziuza wewe mwenyewe. Umeona? Yaani nitaenda kuziuza wapi? Mwanza pale, yani kusema yani uanze kuzitembeza wewe mwenyewe ni ngumu. Yani watu kununua yani ni mtihani kwa kipindi ambacho tayari walikuwa tayari wengi wameshafanya shopping zao. Kwa hiyo ikabidi sasa nikashauriana na kwamba inatakiwa niende wapi? Niende kuna rafiki yetu mmoja tulisoma naye.
Mm.
Akasema bana inabidi uende kule kijijini, sijui yupo Meatu huko, alikuwa anakaa Meatu, sijui mpaka sasa hivi bado yupo huko.
Mhm. Wakati huo anafanya kazi gani? Mhm.
Alikuwa ni mwalimu. Akasema kwa hiyo inabidi uende kule kwa sababu kule ni kijijini, labda wanaweza wakazinunua. Kwa hiyo nikawa nimeenda kule kwa bwana nako, yani biashara zile za kule tena ni zile za kwenda minadani, kwamba unaenda magulio, si wanaita sijui magulio, unaenda magulioni kule, unaenda kupanga na wewe biashara zako uuze. Biashara haikuwa kama jinsi nilivyokuwa nikifikiria. Ikaenda ikafikia hatua sasa, yani ile kazi tena, yani zile nguo tena ikawa kama vile tena yani zimeishiwa fashion tena, kwa sababu ishaenda tena imeshafika mpaka mwezi wa kwanza tena.
Mm. Mhm.
Unaona? Kwa hiyo fashion ya zile nguo tayari ishaisha, kuziuza tena ikawa ni ngumu. Umeona?
Mm. Mm.
Basi bana pale mimi ndo nikazidi kuchanganyikiwa. Yaani nikazidi kuchanganyikiwa kwamba
Wakati huo umetumia mtaji kama shilingi ngapi hivi?
ule mtaji ulikuwa tayari umeshafika kwenye milioni 4 nafikiri. Ilikuwa kama si milioni 4, ilikuwa kama 3 kama na laki saba hivi, kitu kama hicho hapo. Sasa nimenunua ule mzigo wote. Sasa ile yote nimenunua mzigo, alafu mzigo upo, yani Umeshindikana kuuza. Nikauza tu kidogo, nikawa na kama na shilingi 400,000 sijui 5 zile, ila mzigo wote upo, hakuna mzigo, yani mzigo umeshindikana kuuza. Basi mimi pale tena sasa akili kama vile yani ikachanganyikiwa, nitafanya kazi gani kama ndo hali kama hii, na hizi nguo mimi nitazipeleka wapi, nitamuuzia nani? Basi nikikwambia bwana, yani nikapataga sasa. Wakati wote tunaendelea kuchati sasa na yule jamaa huyu ambaye ndo alikuwepo hapa, ambaye ndo alionipokea maisha haya. Bwana we njoo, yani ananisisitiza we njoo na nini, wewe njoo bwana, njoo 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 njoo. Unaona? Basi kilichofuata pale sasa, mimi bwana, ile akili ya safari ikaanza kuniingia sasa. Umeona? Yaani tunaongea karibu kila siku yani. Yaani bwana njoo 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 njoo. Ikafikia hatua sasa yani kwamba inabidi sasa na mimi yani nifanye maamuzi kwamba ninasafiri au inakuwaje. Umeona? Sasa kila nikiuliza nafsi yangu kweli, yani baada ya sasa na mimi ile akili ya kusafiri ilivyonijia, kila nikiuliza akili yangu hivi nikisafiri itakuwaje? Umeona? Roho inaniambia ah, wewe nenda. Kwa sababu si unaenda kuna watu bwana, na tayari unajua jinsi ya kuishi na watu, watu wana misingi ya kuishi na watu ni ipi. Wewe nenda. Kile nikijaribu nikikaa nikitafakari kwamba litanikuta nini. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuishirikisha nafsi yako katika kufanya maamuzi. Nachoamini mimi, yani nafsi ya mtu ndio, yani ndio, yani nafsi ya mtu ndio inayemuongoza. Nafsi ikikataa kufanya kitu usifanye, ukilazimisha inakupa matatizo. Nafsi ikikubali fanya. Yani nafsi yako wewe haiwezi kukuongoza kufanya kitu kibaya. Yani automatic kama unafanya kitu kibaya ambacho nafsi haitaki, huwa unaona kabisa kuna dalili ambazo unakuwa unajisikia kabisa utakuwa tofauti. Unaona, kwa sababu kile kitu unachoenda kukifanya sio kizuri. Sasa mimi katika ile hali ya kuanza kuiwaza safari sasa, nikawa naiuliza nafsi yangu kwamba hebu hii nikienda huko itakuwaje? Kitanitokea nini? Unaona? Nikawa mpaka nikikaa na yani najaribu hata yani kumuomba Mungu, Mungu naomba unionyeshe njia juu ya hili. Naomba unifumbue kama kuna kitu ambacho sikijui niweze kukijua juu ya hili la kwamba nataka kuondoka. Kila nikijaribu yani kuuliza nafsi, najaribu yani kutafuta labda kutatokea nini, itakuwaje. Mi roho inaniambia bwana wewe kama unataka kusafiri wewe safiri. Hivi nikikwambia yani Bwana Yusufu, mimi nilikuja nikarizia sasa nafsi yangu kwamba mimi nasafiri. Kwa hiyo pale sasa inatakiwa nianze mchakato wa nini? Mchakato wa pasipoti. Sasa nikaja tena akili nyingine nikasema ili swala la safari nikisema nimshirikishe yoyote yule, tayari nishauliza nafsi yangu imeridhia. Nikisema nimshirikishe yoyote yule katika kufanya maamuzi, hakuna atakayenipa maamuzi mazuri, kwa sababu nitaulizwa maswali ya kwamba unaenda wapi South Africa, kwa nani, kwa mtu nimekutana naye kwenye mitandao ya kijamii. Yaani hakuna hata mmoja ambaye atakuja na mawazo ambayo yataendana na mimi kama jinsi ambavyo ninavyojihisi mimi, ninavyojisikia mimi kwamba mimi nafsi imeridhika na naweza nikasafiri. Yaani kwamba ni umwambie mtu kwamba mimi naenda kwa mtu nimekutana naye kwenye mitandao ya kijamii, kwamba tumekutana kipindi hicho hata hii Facebook haijawa popular sana kama sasa hivi. Yaani kipindi hicho WhatsApp yenyewe hamna. Umeona? Kwa hiyo sasa yani ule mtandao yani tunaonana tu kwa picha na nini, tunatumiana picha sometimes, naangalia labda kwenye profile yake labda ameweka picha gani na nini, ila tulikuwa tuna uwezo wa kuongea karibu kila siku na ikawa ni vyepesi. Umeona? Tukabadilishana namba za simu. Sometimes labda na mimi naweza nikawa labda nina hela ya kununua vocha, nanunua vocha, nampigia, tunaongea kawaida. Umeona? Kwa sasa tayari nika kuna vitu ambavyo nimesha na mimi nimuuliza vya kunijenga kwamba mimi kweli nikifika kule nitakuwa salama, labda namuuliza bwana, nikifika huko wewe unaishije, nitakuwa salama na nini? Anasema wewe usiwe na wasiwasi, wewe njoo, kama unakuja njoo. Akawa sasa yani naye tena akawa yupo interested sasa, akawa ananipigia simu ananiuliza unakuja lini, kwamba mimi nitakuja. Nikafanya sasa, ikabidi nianze sasa mchakato wa passport. Nikatafuta passport kubwa ile, kwa sababu nilikuwa ninatumia vile passport vidogo. Kwa hiyo nikatafuta passport kubwa ile nikiwa Mwanza. Kweli baada ya kama mwezi na kidogo nikawa nimeipata. Sasa naondoka Mwanza, nikikwambia nilikuwa nakaa na Bwana Simoni. Bwana Simoni sikumwambia kama naondoka. Yani Bwana Simoni, yani nilisema yani mimi hii issue hii simshirikishi mtu yoyote ambaye atakuja anibadilishe mawazo. Mimi tayari nilishamuomba Mungu anipe mwanga wa kwamba hiki ninachokifanya kitakachotokea nini na huko nakoenda itakuwaje. Yani kila picha nayoipata, yani nafsi inaniambia wewe nenda. Kwa hiyo nikasema hii nikimshirikisha mtu hii, yani wanaweza wakanikatisha tamaa. Kwa hiyo nikasema bana, mimi naondoka. Na ninaondoka nyumbani, mimi ni Tabora. Wakati huo mamangu alikuwa bado yupo hai. Kwa hiyo siondoki kwamba kama nakimbia au nimefanya tukio lote, kwamba ninaondoka kwamba ninaenda kuaga nyumbani.
Kwa hiyo nikatoka nikamwambia tu bwana simu bana, mimi naenda Tabora, naenda nyumbani mara moja, kwa sababu nilikuwa na karibu mwaka na kidogo sijafika nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimepanda basi mpaka Tabora na nyumbani. Nyumbani pale inabidi niwaambie sasa kwamba naondoka. Unaenda wapi? Naenda South Africa. Sasa nikatafuta njia ya kuwaambia watu sasa, ili kuwatoa kwenye ile negative mind ya kwamba wanaweza wakanikatisha tamaa kwa kusema kwamba wewe unaenda wapi kwa mtu ambaye humfahamu na nini, umeona? Kwa hiyo nikabidi nitumie tena Kiswahili kingine cha kwamba mimi naenda South Africa kwa mtu ambaye tuliwahi kuishi naye Dar es Salaam, yeye akatangulia akaenda kule. Kwa hiyo sasa hivi anataka mimi niende. Umeona, kitu ambacho nilikuwa naongopa. Yani hilo swala mimi la kuja huku niliongopa hadi kwa mama yangu mzazi. Kwa sababu sikutaka, tayari nilikuwa nafsi yangu isharidhika na sitaki mtu yoyote anibadilishe mawazo. Nikasema mimi yani nitatafuta tu kitu cha kuambia ambacho watu watakikubali na wataridhia mimi niondoke. Tena especially mama yangu. Yani sitaki kwamba nimwambie naenda kwa mtu ambaye nimekutana naye tu kwenye mitandao ya kijamii. Yani sitaki aniambie maneno yake akiwa kama mzazi, labda yanaweza ikanitia hofu nikashindwa kuondoka. Ila kwa sababu tayari nafsi yangu mimi imesharidhika, mimi nitaenda kwa namna yoyote. Kwa hiyo nikafunga safari sasa pale nimeshafika nyumbani nimeaga. Kwa hiyo nilivyomwambia mama yangu kwamba bana mimi naenda kwa mtu niliyokutana naye Dar es Salaam na yeye alitangulia kule. Kwa hiyo anataka mimi niende. Kwa hiyo mama yangu akasema kama ni mtu ambaye unayemfahamu basi mwanangu wewe nenda, nenda salama. Akanibariki vizuri, Mungu akusaidie kwa kila hatua za maisha yako, wewe nenda. Nikafunga safari naondoka sasa nyumbani mpaka Dar. Safari inatakiwa ianzie Dar. Jamaa kashaniambia bwana inabidi upite nyumbani. Yaani jamaa anaishi South Africa ila kwao ni Msumbiji. Kwa hiyo sasa akaniambia inabidi upite nyumbani, na maana inabidi nipite Msumbiji kwao. Umeona? Kwa hiyo nilipofika Dar sasa pale nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili jamaa akanikatia, yani akawa kama vile kanikatia mawasiliano. Kila nikijaribu kumwandikia message hanijibu. Kila nikijaribu kupiga simu hapokei. Wakati huo tayari mimi tena yani kule nishaacha kila kitu yani tayari nimesha kuwa na akili ya safari. Kwa hiyo sasa nikawa nawaza kwamba sasa huyu jamaa mbona hapokei simu yangu, ina maana tena kaahirisha mimi nisiende. Umeona? Kasema hapa hii nini? Nikakaa kama siku ya 5 sijui ya 6, akaja akanipigia simu. Akasema bana njoo. Uko wapi? Nikamwambia nipo Dar es Salaam. Akasema panda gari uje. Umeona? Kwa hiyo sasa pale sasa ikabidi, yani kaniambia jioni ile, jioni hiyo nikaenda nikatafuta tiketi ya kwenda wapi? Mtwara, kwa sababu ilibidi sasa nipite Mtwara. Kwa hiyo nikapanda basi mzee siku yenyewe asubuhi, naanza sasa safari sasa ya kuondoka Tanzania kwamba nakuja wapi? Nakuja South Africa. Nikafika mpaka safari ile tukatumia siku nzima ile mpaka Mtwara. Mtwara pale inabidi tulale tena mpaka kesho ili tuweze kuendelea na safari. Sasa kwamba tuvuke boda then tuvuke mto Ruvuma kwa ajili sasa ya kuanza kwenda kuingia Mozambiki.
Nahitaji tuishie hapa leo kwa sababu ya muda, alafu tutaendelea tena wiki ijayo ambapo ndio tutafahamu nini ambacho kilifuata. Asante kwako msikilizaji wa Radio Free Africa, nikutakia wakati mzuri. Sikilize Radio Free Africa kwa kile ambacho kinafuata. Ilikuwa ni Sitosahau, niko na Balisesa Aston Mparazo ambaye anazungumza yale ambayo yamewahi kumtokea katika maisha. Kwa hivyo endelea kuisikiliza Radio Free Africa kwa kile ambacho kinafuata. Tutakuja tena wiki ijayo utafahamu nini ambacho kilifuata katika simulizi ya Sitosahau. Asante.